Zangu, dada zangu, asalamu alaikum, hamjambo. Kwa wale wachache ambao hatujakutana, majina yangu ni Mwalimu Johnes Mwaruma. Kwa neema tu ya Mungu, mimi ndo seneta wenu wa jimbo la Taita Taveta. Niwashukuru wale ambao hatujakutana kwa ile kura mlinipa 2017 na 2022 na mkaniheshimisha kule Senate, naitwa ranking member kwa sababu nimerudi mara ya pili kwa heshima ya kura yenu. Ningependa kusema ya kwamba nawashukuru uongozi wa Wakushi kwa kuwaleta pamoja. Wasemaji wengi wamesema ya kwamba ni kitu ambacho mlitazamia kufanya kwa miaka mingi, lakini wazungu wanasema safari ya steps 1,000 inaanza na step ya kwanza, na ndio hii tumekutana leo ama mmekutana leo ili kujenga umoja wenu wa Wakushi wanaoishi katika jimbo la Taita Taveta. Hongereni. Lakini ningependa kusema kwamba mwanzo ni sawa, lakini safari kwa viongozi ya kuweka hii jamii pamoja sio rahisi. Msemaji mmoja amesema inahitaji subra, inahitaji hekima inayotoka kwa Mungu kuongoza watu na kubakia wawe kitu kimoja. Lakini mi naunga mkono mia kwa mia huu umoja, kwa sababu kuna nguvu katika umoja. Ndugu yangu Moshi ameongea akasema kwamba hata sisi Wataita na Wataveta inaweza kuwa kwamba ni Wakushi. Naunga mkono kwa sababu mimi mwenyewe huwa najisikia kama Mdegodia. Nikiangalia mke wangu huwa namuona kama Mrule na wajomba zangu naona kama ni Waborana. Nachosema ni kwamba Mungu pale aliko haoni tofauti yangu na tofauti yenu. Mbele ya macho za Mungu sote tuko sawa. Nilitaka sana niwe na maseneta wawili watatu katika hii hafla na nikawaita, lakini hawakupata nafasi. Niliita seneta wa Mandera Mheshimiwa Ali Roba na pia niliita seneta wa Marsabit Muhammad Tuti, lakini wote waliniambia wako safarini kuelekea Busia, manake Senate wiki ijayo tutakuwa Senate mashinani katika jimbo la Busia, lakini wamenipatia salamu, mmezipokea. Ali Roba nilimwita kwa sababu tunamheshimu sana. Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya Finance and Budget. Ile kamati ndio wanatengeneza ule mfumo wa kugawanya pesa zinazoenda kwa magatuzi. Tukamwambia Mheshimiwa Ali Roba, umekuwa gavana, tunakuomba kwa heshima na taadhima uturuhusu utupatie kiwango fulani sisi kaunti ndogo ndogo, kwa mfano Taita Taveta, Lamu, Isiolo na kadhalika. Ziko kaunti 12 ambazo ni ndogo. Na mimi katika kuongea na yeye nilimwambia kule Taita Taveta tuko na Wakushi wengi, Wakushi wako wengi sana. Ukikubali kutuongezea pesa iende kwa serikali ya kaunti, hawa Wakushi wetu walioko Taita Taveta watapata madawa, hawa Wakushi watapata elimu, watapata nini, barabara. Basi Mheshimiwa Ali Roba alikubali na tukapata 4.46 billion, tukagawanya makaunti ndogo ndogo na kaunti ya Taita Taveta ikaongezewa milioni 700. Yule aliyenisaidia kuongea na Ali Roba ni Mheshimiwa Muhammad Tuju. Ndio maana niliwaalika waje hapa ili wahakikishe kwamba Taita Taveta wako Wakushi wanaishi hapa. Kwa hivyo mimi nawashukuru. Mimi naishi Voi hapa Birikani, najua kuna wachache ambao wanaishi Voi, Kaloleni na Mbololo Ward ambao huja kwangu sana kule, na mkija kule tunakunywa chai, mnajua, kwa sababu ya ukarimu na upendo wenu katika Johnes Mwaruma Foundation. Nashukuru manake niko na Wakushi ambao nimewasomesha na fedha yangu mwenyewe, na nikiwa nang'ang'ana kama seneta kupigania pesa iongezeke Taita Taveta, ni kwa sababu tunahakikisha haki za kimsingi za Wataita na Wataveta. Na nikiongea kuhusu Wataita na Wataveta, ni Mtaita, ni Mtaveta, ni Mkushi, ni Mkikuyu, ni Mkamba, watu wote wanaishi Taita Taveta, ya kwamba ni vizuri tuhubiri lugha ya kabila moja. Sote tumejipata tuko Taita Taveta na hatuna tofauti yoyote, na hakuna haja karne hii ya 21 kuongea mambo ya ukabila. Kwa hivyo mimi nawapenda nyote, muwe tayari kuja kule kwangu Birikani. Kina mama mkiwa na mikutano yenu muniite, tuje tusemezane. Kina baba na vijana pia mkiwa na mambo yenu muniite, tuje tusemezane. La mwisho kabisa, kwa sababu hii ni mwalimu na ni mwalimu kabisa, nimefunza St. Mary's Dr. Aggrey Shimbo hapa Voi Secondary ama Voi Girls hapa Taita Taveta University. Napenda sana elimu, na ndio maana ukienda university kule kadi yao utapata mtoto mmoja ambaye nimemsponsor university. Second year kuna watoto 68 ambao wako kule university, na first year sasa hiyo wamefika 13 na Wakushi wako ndani yake, sitawataja majina. Na kwa sasa hivi ukienda kule Ikanga Airstrip kuna college inajenga ya primary diploma ya primary education, teacher education, ambayo watoto wetu na wengine ni Wakushi watakuwa wanasomea tu hapa Ikanga, na najua kwa sababu niko katika kamati ya elimu, walimu hawatoshi kule Northern Frontier District. Tutawatoa hapa tuwapeleke kule wale kufundisha. Kwa hivyo tutaimaliza na mwaka ujao ifikiapo Septemba tutakuwa tunachukua wanafunzi 100 wamepata C plain na wanataka kusomea ualimu. Leo sio siku ya siasa, nataka niachie hapo na niongee na viongozi wenu ya kwamba kutengeneza group hii ni group formation, iko na dynamics zake ngumu sana. Hii inaitwa forming, kuita hii bado watu hawaaminiani, hakuna trust. Lakini mkiendelea na mweke mkakati ya kuendelea kukutana na mweke malengo ambayo yanaweka pamoja, basi mnaweza kuweka hawa watu washikane na muwe kitu kimoja. Si kazi rahisi, lakini inawezekana. Asanteni sana, Mungu awabariki.